Halo, nikukaribishe sana Rabaone na tuko Rabaone Saloon. Na hapa kwenye Rabaone Saloon tutajifunza vitu vingi sana sana vinavyohusiana na mambo ya saluni, kuanzia kwenye nywele, kwenye kucha, miguu, nini, kila kitu tutakifanya hapa hapa Rabaone. Leo tutakuja kutengeneza kucha zinazoitwa press on nail. Hii hapa press on nails. Okay, hiki ndo tutakuja kujifunza leo, na kwanza niweke kwanza mdoli pembeni. Kwanza tuna kitabu hiki hapa. Hichi kitabu kimeongea mambo ya kucha kwa yule ambaye anahitaji kuanza biashara ya kufanya kucha. Kitabu hiki hapa kinapatikana, kinauzwa bei ya kawaida tu, na ukinunua seti ya vifaa kutoka kwetu, kitabu hiki kinakuja kama zawadi, utapewa zawadi bure kabisa. Lakini wewe ambaye unahitaji kitabu kama kitabu pia utakipata. Wasiliana nasi, namba zinapita hapo kwenye skrini yako. Chukua namba ambayo ni 0755912838. Utapata kitabu chako na utajifunza mengi yanayohusiana na mambo ya kucha. Kumbuka tu seti za vifaa tunaziuza hapa Rabaone, na pia ukinunua seti ya vifaa unapewa na kitabu bure. Inawezekana kikawa ni soft copy ama hard copy. Twende moja kwa moja kwenye utengenezaji wa kucha za press on nail, na ipo kwenye ukurasa wa 23 wa kitabu hiki. Karibu. Okay, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tuanze nacho, maelezo yako hapa. Ukinunua kitabu mwenyewe utasoma kwamba, acha nikusomee kidogo, ni kwamba kufanya kucha za press on nail ni njia rahisi na haraka ya kupata kucha vizuri bila kutumia gel au acrylic. Hapa kuna maelezo ya hatua kwa hatua. Tuanze na vifaa. Vifaa moja, lazima uwe na press on nail. Hizi hapa tuko nazo, hizi hapa kama unavyoziona, lakini pia zipo zile tips, unaweza ukatumia tips pia. Hizi hapa ziko, hizi hapa ambazo ni za transparent, lakini zipo zile zingine ambazo ni nyeupe na rangi zingine. Okay? Kitu cha pili, lazima tuwe na vipande vya bafa ambavyo ni hivi hapa. Hivi ndio vipande vya bafa. Okay? Kitu cha tatu, lazima tuwe na kitambaa. Lazima tuwe na kitambaa, lakini mimi sina kitambaa, nina hii hapa ya kusafishia. Wewe unaweza kuwa na kitambaa au kitu kingine. Kitu cha nne, lazima tuwe na adhesive table au gundi. Hizi hapa nina gundi za kucha, na hapa ngoja kwanza nikae hapa niwaambie kwamba hapa inahitajika gundi ambazo ni gundi za kucha. Achana na kumpaka mtu glue, nani super glue. Tumia gundi ambazo ni gundi maalum za kucha. Zipo zinauzwa madukani. Okay? Hizo hapo, au tutatumia zile table adhesive ni hizi hapa, hizi zinakuja ndani ya hii set. Hii set pia tunaiuza kwetu, kama unahitaji tunaiuza. Pia seti ya vifaa vile vingine ambavyo vinakuwa na taa pia vipo. Ukivihitaji wewe tupigie tu simu. Okay? Kitu kingine lazima tuwe na nini? Tuwe na nondo za kucha, ndio hivi hapa nimeviongea. Pia lazima tuwe na faili zile, hii hapa, na lazima tuwe na vifaa kama mkasi, hivyo ni lazima tuwe navyo. Lazima tuwe na kalamu za kuchorea, hizi hapa zipo, na sehemu ya kufanyia kazi ambayo ndo hii hapa. Okay? Sehemu ya kufanyia kazi ndo hii hapa. Na hapa kwenye sehemu ya kufanyia kazi kwa haraka haraka ukiangalia unakuta kuna nini kama mionyesho ya kucha. Tutakuja kufanya kila kitu unachokiona hapa, tutakifanya kila kitu unachokiona hapa. Kaa na mimi hapa Rabaone. Okay? Pia nimevaa gloves, lazima uvae gloves. Pia kuna gloves hizi hapa, lakini hizi hazitofanya kazi leo. Tutakuja kujifunza kupitia somo lingine ambalo litahitaji hizi gloves. Hizi tuachane nazo kwanza. Pia na vifaa baadhi, na mfano kama hizi hapa clip au clipper hizi hapa, na vingine ambavyo unaweza ukawa navyo. Okay? Tukirudi tena kwenye kitabu chetu tusome hatua za kufata. Kwanza, safisha kucha lako. Safisha kucha. Mimi natumia mdoli huu kwa vile sina mtu, nitatumia, mafunzo yetu yote yatakuwa naenda kwa mdoli huu hapa.
Okay? Kwanza lazima usafishe kucha. Kucha lako lazima liwe safi. Okay? Ukishamaliza kusafisha kucha, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni punguza na umba kucha. Yaani ulipunguze kucha na uanze kuliumba. Unaweza kupunguza na nini? Unaweza kupunguza kutumia hii hapa, kwamba unaingiza hivi alafu unakata. Alafu ukiona halijakaa vizuri, sorry, hivi vinaachia, ni vinini tu ambavyo ni vya kubandika hivi. Okay? Unaweza ukaendelea kuliumba kwa kutumia hizi clippers. Hatua inayofuata ni tumia bafa. Okay? Hatua inayofuata ni kutumia bafa. Sasa hii bafa itatusaidia kufanya nini? Kusafisha huu hapa. Utaangalia wewe ni msasa upi hapa ambao unafaa, upande upi, kama ni namba 1, kama ni nini, utaanza kufanya hivi hichi ninachokifanya hapa. Okay? Utaangalia wewe msasa upi, namba 2, naingia na namba 2, naingia na namba 3 kuiweka smooth. Naweza nikamalizia na namba 4 ili kuishine. Ngoja kwanza nichonge kidogo hivi. Na kwenye kuchonga kutumia hii faili au hii nini, ni kwamba haitakiwi usugue hivi. Hapana, kwa unaingizia kwa chini hivi. Okay? Kwa chini hivi. Kisha unaanza kusugua kwa chini, yani kwa chini, kisha kama unapandisha. Okay? Hivi. Unapandisha kidogo, unashusha tena kwa chini, unakuja hivi yani. Okay? Kisha bafa hii kwa niaba kwamba ya kuweka mambo yawe safi. Baada ya hapo utakachokifanya ni kupaka nini? Kupaka adhesive. Adhesive. Yaani gundi. Unaweza ukatumia gundi au ukatumia adhesive. Sasa sisi kwa vile tunatumia hii, hatutumii hii, tutapaka tu hizi, tutaweka tu hizi adhesive. Na hapa utakachokifanya ni kubandua hapa, unatoa katufe kamoja hapa. Okay, aka katufe kamoja unaweza ukaja ukakapaka kwenye kucha au ukapaka kwenye hii nini ambayo unaweza ukapaka hapa kwenye kucha moja kwa moja ama ukapaka kwenye nini kucha ambalo utakalotumia. Wakati huo nimesahau kuambia kitu kimoja, wakati huo lazima uwe umeshaandaa kitu ambacho unataka ukifanya nini, yaani kucha lile ambalo utakalo kuliweka hapa ambalo litaendana na hapa, lazima uwe tayari umeshaliandaa. Hicho ni cha muhimu pia, nilikuwa nimesahau kukuelekeza hivyo, niwie razi. Kwa hiyo nitabandika hapa, uhakikishe umeibandika vizuri kwenye kidole ili ijae. Kwa hiyo hapa kuna kincha kingine cha juu unakibandua hichi, yani cover ya juu unaibandua. Uhakikishe kwanza gundi iwe imeshanata kwenye kucha vizuri, weka tu vizuri, kisha unabandua hii ngozi ya juu. Okay? Kisha bandua hivi, unaachana nayo, kisha unachukua kucha lako unaweka. Uhakikishe imenini vizuri, imeshika vizuri. Yaani unairengesha vizuri kwamba ikamate kucha zimazima ile ambalo umelichagua wewe kuweka hivi. Kwa hiyo utabinya hivi, unabinya sekunde kadhaa, au unaweza kutumia zile clipper sasa. Okay? Hii hapa. Na hapa kwenye kuishikisha unaweza ukaiweka dakika zake kadhaa, iwe imekaa tu imeshikishwa kama namna hiyo. Alafu ili zoezi utaendelea kulifanya kila kucha, kila kucha, kila kucha, utaendelea kuifanya hivyo kila kucha, kila kucha hadi pale utakapomaliza. Ukishamaliza, ukiona mwenyewe ukitikisa kucha hivi unakuta limekaza liko vizuri. Hadi hapo tayari unakuwa umeshamaliza kubandika kucha lako. Cha kuhusia ni kwamba kucha lile la binadamu unatakiwa unalichonga vizuri. Mimi kama nimeacha nini huku fulani, lakini kama ni la binadamu lazima ulichonge vizuri, ulikate vizuri alafu ulichonge vizuri ili kwamba uje ubandike kucha. Kinachofuata hapa, labda unaweza ukaweka urembo kama unao urembo, au unaweza ukapaka rangi kama unataka kupaka rangi. Lakini kama mfano hivi ina mapambo kama hivi, labda ina mapambo kama hivi, ama hii hapa ni mabo, haina haja wewe kupaka tena urembo mwingine. Huu tayari ni urembo tosha. Lakini sasa cha kufanya ni nini? Cha kufanya labda unaweza Ukaamua wewe aidha ushepu ili shepu vizuri, labda uweke chongo ama uiweke iwe hivi au iache kama jinsi ilivyo hivyo, ni wewe sasa kuamua nini ufanye. Lakini hii press on nail ni kitu ambacho ni chepesi sana kufanya, au ni muundo ambao ni mwepesi sana kwenye kucha. Kwa hadi hapo tayari unakuwa umeshamaliza kila kitu. Kila kitu unakuwa umeshakimaliza. Okay, tukutane kwenye aina nyingine tutakuja kuifanya hapa hapa Rabaone. Tutaangalia ni aina ipi ambayo tutaenda nayo, kisha tutaendelea mbele. Kila kitu nitakufundisha hapa hapa. Kumbuka tu seti za vifaa tunaziuza hapa Rabaone, na pia ukinunua seti ya vifaa unapewa na kitabu bure. Inawezekana kikawa ni soft copy ama hard copy, utapewa bure. Karibu sana Rabaone, tukutane video zinazofuata.